Owino, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, ukiyatafakari hayo, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ametakiwa kufika mbele ya mamlaka inayotathmini utendakazi wa polisi IPOA kuandikisha taarifa kuhusiana na mauaji ya Albert Ojwang'. Hii ni baada ya shinikizo kuchacha na hata kuchochea maandamano Jumanne, wanaharakati wakishinikiza kuwa haitoshi tu Lagat kujiondoa afisini, bali anahitajika kujiuzulu na achukuliwe hatua za kisheria. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Hatimaye naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat atafika mbele ya mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuhojiwa na kuandikisha taarifa kuhusu mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang' aliyekumbana na mauti yake ndani ya seli ya kituo cha polisi cha Central wiki jana.
We have taken a statement from all the police officers, and he's probably the last policeman who will be interviewed by the investigators. So he's coming tomorrow. I don't want to give you the time. That way, I think we want to maintain the integrity of the investigations and for even our personnel.
Kwenye uchunguzi wa IPOA, wapelelezi wanaitaka mahakama kuwapa kibali cha kupata rekodi za mawasiliano ya wahusika wote kwenye kesi ya mauaji ya Ojwang'. Hii ni baada ya mshukiwa constable wa polisi James Mugwana aliyekuwa afisa wa zamu na anayeshikilia funguo za seli alikokuwa Ojwang' kudai kuwa alipokea amri kwa simu kwamba Ojwang' ashughulikiwe kwa kupewa adhabu.
The authority made a miscellaneous application to mobile service providers to supply IPOA with mobile phone data for persons of interest to help in the investigations into the murder of Mr. Ojwang. Further, the seized DVR footage from Central Police Station and biological samples, the blood taken from the cell, have been supplied to the government chemist, and they are currently under analysis. We are waiting for a report from the government chemist.
Eliud Lagat amekuwa akishinikizwa kuwajibikia mauaji ya Albert Ojwang' kwa msingi kwamba ndiye alikuwa mlalamishi aliyesababisha kukamatwa kwake na kusafirishwa takriban kilomita 400 kutoka Homa Bay hadi kituo cha polisi cha Central alikokumbana na mauti yake baada ya kubainika kuwa aliteswa hadi kuuawa. Mauaji ya Ojwang' yalichochea msukumo wa wanaharakati ambao wameendeleza shinikizo za kumtaka Lagat ajiuzulu na achukuliwe hatua za kisheria. Jeff Kirui, KTN.
Taarifa hiyo mtazamaji inatufikisha katika sehemu yetu ya pumziko fupi, ila muda usiokuwa mrefu tutakueleza kuhusu hatma ya afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam, na kusihi usiende mbali.